Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, leo Dr. Mtitu nataka nikuelekeze dawa au nataka nikufundishe kitu ambacho hajawahi kukisikia, ama kama umewahi kukisikia basi nataka nikuongezee baadhi ya vitu ili uweze kuelewa zaidi elimu ya tiba asilia. Basi kama ilivyo kawaida, Dr. Mtitu napatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Kwa wale mmeshafika ofisini, karibuni, na kama wewe bado hujafika ofisini kwangu, basi karibuni sana ujipatie tiba mbalimbali. Leo nakuelekeza dawa hii. Dawa hii ni nzuri sana. Dawa hii ni nzuri sana kwenye mvuto wa mapenzi kwa ajili ya kukumbukwa. Kwa ajili ya kukumbukwa au kumrudisha yule ambaye ulikuwa unampenda, kurudisha mahusiano ambayo ulikuwa upo nayo mwanzo, kumrudisha yule mpenzi au mume au mke. Sasa nakuelekeza dawa hii mkumbula jinsi ya kuitumia. Mkumbula ni dawa ambayo inapatikana bara kule Mwanza na Tabora, wanaifahamu vizuri sana mkumbula, ambacho Kiswahili chake unaweza ukaita mkumbukwa, kwa ajili ya kukumbukwa. Sasa unachoma dawa za mapenzi lakini hazifanyi kazi kutokana na hujachanganya dawa inaitwa mkumbula. Kwa hiyo dawa hii itatumika kwenye kuchoma. Utachukua dawa zifuatazo wewe ambaye unataka kumrudisha mpenzi au unataka kurudisha mahusiano ambayo yameharibika kutokana na ugomvi au na sababu mbalimbali ambazo zipo zimesababisha hivyo vitu au zimesababisha huo mkanganyiko wa wewe na mpenzi wako kuwa tofauti. Sasa utachukua dawa zifuatazo pamoja na huu mkumbula. Chukua chumvi ya nyaraja, changanya na huu mkumbula. Chukua kuzbara, changanya na huu mkumbula. Chukua dawa inaitwa mgalula, changanya. Lakini pia unatakiwa uchukue dawa inayoitwa mkulungu. Mkulungu changanya humo. Lakini pia chukua baruti, chukua baruti, chukua na ubani mweupe, chukua mbegu za pilipili manga, changanya humo kwa pamoja, uwe unatumia kuchoma kila siku, asubuhi na usiku, asubuhi na usiku, choma kwa ajili ya kumvuta mpenzi, kumrudisha mpenzi ambaye mmeachana. Kama wewe ni mtaalamu, changanya hizo dawa, mchanganyie mteja wako aende akachome kwa ajili ya kumrudisha mpenzi wake ambaye wamegombana, na mtaweza kuelewana. Ambaye mmegombana mtaweza kuelewana. Changanya hizo dawa, changanya hizo dawa ambazo nimekuelekeza hapo, ambazo kama utakuwa una peni na karatasi, basi chukua peni na karatasi ziandike pembeni, uende ukazitafute kwenye maduka ya dawa za asili. Chukua hizo dawa zichanganye kama nilivyoelekeza na ukatumie. Unapotumia kumbuka kunuia. Wengi wanatumia dawa lakini hawanuii vile inavyotakiwa. Nuia manuizo ambayo ya kumrudisha mpenzi wako, nuia manuizo ambayo ya kumrudisha mke wako au mume wako. Sema mimi fulani fulani, nimegombana na mpenzi wangu anaitwa fulani fulani, nahitaji arudi, nahitaji anikumbuke popote alipo, nahitaji aweze kuniwaza popote alipo, na turudi kuwa kama mwanzo, anikumbuke, turudi kuwa kama mwanzo. Utachoma hizo dawa kila siku, asubuhi jioni, asubuhi jioni, jua likiwa lijakomaa na jua likizama, tumia hizo dawa, zitakusaidia sehemu kubwa sana, na utaona manufaa yake na utaona mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo tumia hizo dawa, zitakusaidia. Huu ni mkumbula. Hii ndio dawa ambayo inahitajika sana katika mchanganyo wako, usikose. Lakini hakikisha unapata dawa ambayo ni original. Watu wengi wanashindwa kupata mafanikio kwenye dawa kwa sababu wanatumia dawa ambayo sio original. Wanatumia dawa ambayo bado haijakuwa imetengenezwa vizuri. Dawa inabidi itengenezwe vizuri, ikachumwe vizuri, isagwe vizuri, na mtu akatumie. Mtu anaenda kuchukua tu dawa hajainuia, anampa mgonjwa akatumie au anampa mtu akatumie, inakuja kuleta matokeo ambayo sio chanya. Kwa hiyo tuhakikishe dawa zinakuwa zimeandaliwa vizuri. Kwa matatizo mengine na shida mbalimbali, karibu ofisini kwetu Dar es Salaam, Gongo la Mboto. Wewe ambaye upo nje ya nchi unaweza ukatumiwa hizi dawa na ukapata huduma zote. Na wewe ambaye upo nje ya mkoa huu unaweza ukatumiwa ama unaweza ukafika ofisini kwetu na ukapata huduma zote zinazohusiana na dawa asilia.
Karibuni sana ofisini kwetu, karibuni wote, mnakaribishwa. Namba zangu za simu ni hizo hapo ambazo unaziona kwenye video hii. Hizo namba zinapatikana mpaka WhatsApp, unaweza ukanitafuta wewe ambaye upo nje ya nchi, nitafute WhatsApp nipigie, nipo online muda wowote, unaweza ukanipigia na ukapata maelekezo mbalimbali. Karibuni sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu awabariki sana inshallah.